Me, I was born as a Jehovah Witness. Yeah.
Huwa ni
Oh my goodness. Where?
Wataniua.
What?
Nilikwambia wase wote wanoma hutoka church.
Na nakataa huyu.
Wase wote wanoma hutoka church.
Sasa tunasema story yetu unaanza hapa kutucheka.
Sijakataa, nyinyi nilikuwa na washuku tu.
Kumbe ni same.
Juu nyinyi mnakuanga mimi nilijua nyinyi mmetoka kwa dunia, kumbe ni kanisa me rebel.
Kanisa ndio mambo yote bana.
Yeah.
Kanisa ni mambo yote.
So in that level where I was, we would not do this because it was a sin. Then also my dad was a lion. Then I was really trying to please my dad, so I could not do anything. So when I met my first baby mama, unajua kuna zile kalongolongo, hey, there's nothing you're doing. But my first experience was with my first baby mama. So I didn't know anything for, oh, do this, do what. I had information, but I had not experimented. Practical ilikuwa zero.
Okay.
Ai.
But ilikuwa tushaona zile ile video ya my STI mnaonyeshanga primary. Nikasema mimi na madem, wacha ninyonge.
Unaona
Ai.
Mimi nini?
Kusema hivyo.
ziliniogopesha but zilishikilia, zilifanya siku endani.
Zilishikilia. Yes, inaitwa shock therapy.
Tulionyeshwa kende fulani iko na kidonda.
Iko na makudni, ilikuwa na makudni zinafanya hivi jo.
Nikajambia ai ai ai.
Mimi nionanga mpaka manizi ma private parts za mashori ziko na nikasema mimi na madem. Ha.
Zilishikilia.
I became a handsome man.
Ungepata ukiwa 17 kasi hizo video.
Yeah, that's very true.
Zilikusaidia.
That's also true. So that was the first one. So mimi pregnancy scan aje niko na ball, we za tu. Even my second baby mama, oh but you know, I'm like we za, mimi nitalea. So I've always been busy that, oh you know mtoto si wangu, nasema za. Then ukishaanza sasa unachukua unapiga ka DNA kako then una
Umepiga hadi DNA.
nilipiga kwa mmoja. But hiyo ilikuwa no, sikushuku.
Ulishuku, nini ilifanya ushuku? Nini ilifanya ushuku?
No, sikushuku.
Acha ujinga bana.
Sikushuku.
Mbona ulifanya DNA kama kushuku?
The reason why nilifanya ilikuwa frustration. So that time I was earning 70,000.
Wewe sema ulikuwa umesota, acha mchezo.
No. Skiza story. I was earning 70,000 per month.
Okay.
How much?
So 70,000 per month. Then my person that time akaniambia, akanipeleka kwa lawyer wake, akasema nataka child upkeep ya
Ndo mshahara yako.
Ulikuwa na date mtu ako na lawyer?
50,000. No, ilikuwa best yake.
Oh, okay.
Okay.
Akasema nataka 50,000, anataka 50,000 per month upkeep.
Mabesa unawaharibu.
Nikamwambia, so nikupea 50,000. Hiyo time nilikuwa napea moja 10, huyu 10, huyu 10. Nikasema so nikupea 50,000, mimi nabaki na nini na everybody else?
Obinna. Obinna, uko na first baby mama.
Yes, niko na 3 baby mamas.
Okay, sahi kwa hii
Hey.
Yeah.
story.
Hey.
Oh.
Already uko na first baby mama.
Haaland mabao tu.
Kwa hii story niko na 3 baby mamas.
Sahi.
Kwa hii story nakupea.
Kwa hii story. Usi umeenda tena kudinyana bila condom na already uko na baby mama wa kwanza ushaona drama.
Na anasema Na yenyewe huyu alikuwa mtoto wa Jehovah Witness.
Wewe uko na mchezo, wewe uko na mchezo. Wewe ulikuwa inaitwa GW. Usikia hadi wanakuanga JW.
J.
Usikia hadi wanakuanga na number of people wataenda heaven.
Ngapi?
200,000.
Inakuwa 425K.
No. It is no. It's 144,000.
What? Nyinyi mna mchezo bwana. Kwani nyinyi Mungu?
Kwani mbinguni ni yako?
So hapa ndani niko sure ni mimi tu.
Breathe, breathe, breathe.
Wewe nyamaza, wewe
So the
Utachochea
unasema nini wewe?
people
mlango ni ndogo.
Watu wanaona.
who will go to heaven, the 144,000, the people that were pre-selected before, huko kwa hii generation yetu mostly. The people who not even seen women and been in such situations. Okay?
Okay.
Yes.
Hey. Okay.
Watoto wa mapasta na watoto wa walimu ndio dangerous.
Yeah.
Sana.
Hebu songezeni kiti yako nyuma kidogo, wewe jua inakuchoma sana.
Na kuanga hivi. Niko glow.
Hiyo pregnancy scare mimi nishaipata. But sasa yangu mwenye nilipata na yeye ndio shida. Ore imagine mnapendana na mtu alafu anakwambia already ashabuy. Unajua ile baby carrier ya gari inaitwangaje hiyo kitu?
Neno tu baby carrier.
Susha sema.
Hiyo ya gari hiyo.
Is a car seat. Baby car seat.
Hiyo ya mtoto.
Yeah.
Ati ashabuy. Unajua hiyo time tunaishi watatu kwa bed sitter.
Hiyo part iko necessary.
Oh, anyway, kumbuka, remember where you came from.
Wewe si ndio ulienda kudinyana?
Wewe una mbona tuingiza?
Sikuenda, ilikuwa hiyo bed sitter.
Sasa ona ungetunyima starehe juu ya mtoto wako, umbu wewe.
Calm down. Calm down.
Mbona nakutumia hizo vitu na uko kwa bed sitter?
Sikuelewa, hiyo ndio ilikuwa shida yangu.
Unajua hiyo kitu ni ya gari. Sasa ilikuwa umewekwa mgongo.
Si ndio?
Wewe ni gari.
Ndio nashindwa, azini bana.
Wewe ni punda.
Sasa akakutumia picha ashachagua.
Ya, ashachagua mashanunua.
Kala.
Hey, okay, alikuwa na gari.
Ja, ulikuwa na
Ama ni ngoja, huyo dem alikuwa na gari.
Kuna swali hapa.
Ama ni wewe alikuwa anakuendesha?
Mbona alinunua ya gari?
Kwao kulikuwa na gari. Kwao.
Sasa ilikuishi kwao.
Ndio ilikuwa shida yangu hii time.
Alikuwa amekuoa umbwa.
Ulikuwa umeolewa.
Ulikuwa umeolewa wewe.
Wewe ndo baby mama.
Eh. Wewe ah.
Swali tu ni uko na drama.
Even wanaume wana open up alafu mnawabash. Mnaona sasa bonga
Juu mimi sasa siongei.
My son, hata nikwambie kitu moja. Hata nikwambie kitu moja.
Niambie mbili.
Hata nikushow moja kabla nikushow ya pili. Mimi husema, Mimi husema hivi, ukipata chance, jibonge tu. You never know who is out there listening. Someone is out there for you. Jibonge tu.
So uliconclude aje your baby scare?
Tamani hiyo kitu tena. Ai, kumbe ilikuwa tu hiyo drama. Hakukuwa na shit.
Ako na ball.
Hakuwa na shit.
Ana hadi aliba hiyo kitu, sasa alitupa.
Ama anakalianga juu ako na utoto.
Sijui nilimwacha after alisema hakuna shit.
Ah. Ati yeye ukalia.
Anakalianga gari ya parent wake.
Ati anakalia.
But aliolewa nikalitumia.
Anakalianga gari ya parent.
Ali
Oh.
Alipata mtoto niliona juzi juzi mahali amepost.
wewe uenda kuangalia max wako, wewe ufuatilia max wako.
Wewe ufuatilia kumbe mics wako eh.
Akiwa
Na cheki tu mahali mmefika, msining'ang'anie.
Kwa nini unafuatilia sasa?
Sifuatilii, naangalia.
Hadi wewe Obinna. Hadi wewe Obinna.
Nikipata muda kidogo nachungulia.
I don't do that.
Uko sawa?
Auangalie ex wako alifika wapi?
No, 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 no.
Ai.
Anaweza tulia hivi kumbe ni deputy president.
Ah, ni sawa.
Si
Ishaenda.
Si sawa, sio mchezo.
sawa.
No, ishaenda. Mimi wala siangalii.
Wewe unajua deputy president, si sawa.
Mike Sonko hawezi kuwa deputy president.
Sawa, okay.
Yeah.
Wewe unajua type yako, wewe ndo mzuri.
Ndio kitu fiti. Kweli kweli. Kweli.
Wewe unajua type yako.
Unajielewa.
But clearly unajua kama sasa date wa mama, unajua hao ndo anaweza
Amekupoint.
Yangu haikuwa kudate, haikuwa kudate.
angukia amepatiwa nomination.
Mbona mnanijudge?
Au ulikuwa unapiga tu.
Ulikuwa na date wewe motherfucker.
Mlikutana nao?
Oh, nimekwambia ile virginity ndo nilipotezea hapo.
Mlikuwa wapi?
Kwake.
Ulienda?
Ulikuwa unafanya nini kwake?
Napewa kujua kususu.
Ulifikaje kwake?
No, we want the lean back, think about that moment.
Kaa tu lean back. Relax, relax.
Ah, aha, si ilikuwa asubuhi machweo.
How old were you? Mlikuwa wapi?
I jumped into the frog's kingdom.
Ulikuwa kwa nyumba yake ukifanya? Bwanake alikuwa wapi? Watoto wake alikuwa wapi?
Eh.
Umeanza.
Hadi ako na watoto na ukafinya.
Ai, bado hakuwa na
Ah, hata kutupima. Ulijuaje ni mama?
Hakunanga bibi yenye hana watoto.
Haya. Ladies and gentlemen, you're about to watch an episode of Stepmom.
Yep, sawa.
Delivery guy.
Ah, mafala, huu ni kitu unisumbua akwage na boxer. Msee anakuja kudeliver pizza, ashambao tu. Kwa mlango.
Hii ni kampuni gani ya kukubali watu?
Sasa okay, umembao nini? Umembao harufu ya pizza, umembao kuendesha pikipiki kuja kudeliver, umembao nini?
Alafu unajua ni Monty kwa jeans.
Kwa jeans tu bila ngozi umembao.
Si rahisi. Kwa jeans.
Hadi umeweka iangalie juu.
Au kwa wamejua kitu anakam kudeliver, venye pia alikuwa
Hapana.
Oh.
amejua.
Hizo Kings upon improve.
Yeah. Wewe ulienda kudeliver nini ulikuwa?
Bro, si tuambie huyo mama alipataje?
Mbona unaniangalia?
Na hiyo Kiingereza mingi, my friend. Wewe naye si ni mwingine umenikataa tu juu sasa unaniangalia na macho ya mapenzi. Unaangalia unafanya hivi. Obinna, I can't give you a chance. Oh. Yaani mistake nikitoka kwa mheshimiwa narudi kwa umaskini.
Wewe kwanza niko na kesi na wewe.
Yaani wa gani?
Ulienda ukasema online, uliulizwa na kina Trudy Kitui. Ulienda ukaambia ati mimi nakukatianga na unanikataa.
Na si ni ukweli umenikatia mara ngapi nikikukataa? Si ni ukweli? Obinna, si ulinialika hata kwako, nani ajui unakaa Lavington? Mpaka ukapin location.
Ehe.
Ulinialika.
Mbona hukukuja?
Sikukuja juu sikuwa nataka kuwa mzazi hiyo time. Ningekuja hii chance ya Chesangi ningepata aje? Na vile wewe na mimi tunakaa fertile. Sasa hizi tungekuwa na mtoto miezi 4, sasa angezaliwa after Mulamwah. Kwa kuwa same age wanaenda CBC pamoja.
So that's the reason why ulikataa kuja kwangu.
Yes, wewe ningekuja ungeniharibia maisha, tuseme tu ukweli. Juu mtoto wangu kwako angekuwa namba 5. Sasa ningekuwa Yes.
Wow. Okay. Umeambiwa kitu you oh, it's fine. It's okay. It's okay.
Sema. Sema.
Na mimi sipiganangi na wanawake.
Wewe ulisema ati mimi nilikutongoza hapo ukaambia security wako niweke nje. Wewe pia si ulienda ukasema.
But si ni ukweli.
Wewe ndio ulinitongoza, uliniambia nyuma si mbaya, nikakwambia waache hiyo wivu. Mimi ningali mtoto mdogo. Wewe ndio ulikuwa unaniangalia hapa na macho ya mapenzi.
Sasa si wewe uliniambia unanitaka.
Ni wewe. Mimi nilikwambia mimi sikusema nakutaka. Hiyo time tulikuwa tunaunda deal ya kuvunja ndoa ya Amber Ray. Si tulisemea kwa kamera mimi ni seduce Rapudo anipee mimba ndio Amber Ray amwache akuje kwako. Nilikutaja wapi nakutaka?
Okay.
Na bado ungali na nyota ya kutafuta Amber Ray. Obinna, bibi wenyewe, hiyo ni shamba ya kesi, my friend. Wewe unang'ang'ana nayo na Rapudo analima usiku.
Wewe umechukua bwana wenyewe.
But mimi nimepewa chance, nimepewa chance.
Nani anamwambia mimi sijapewa chance?
My friend, hakuna siku mwanamke atashare wanaume wawili. Hakuna.
Sema wewe, wacha stop speaking for other people.
Hakuna siku mwanamke atashare wanaume wawili. Ni sisi wanawake ndio tunashare na mwanaume mmoja. Hata sasa hivi Chesang kitaka kuongeza wanawake 10 am comfortable, bora nisitolewe kwa position.
But unajua what has a beginning has an end, eh?
Ehe. Ah, hiyo tu hatuachani. Ya Chesang akiniacha na join Kenya Army, naanza kutunza nchi. Hii ni chance yangu ya mwisho ya kupenda na sitaki mambo ya relationship tena.
Hata mimi ndaonekaniwa, but it's fine.
Kwake nimempea roho yote, yani nimempea mwili yangu mzima na moyo. Chesang kitaka kunivunja nivunje hadi spinal cord, nitembelee kwa wheelchair nijue mapenzi imenishinda. Hapo sibanduki. Huyo chali ni handsome, mwachani nyinyi vile kwa simu mnakuanga wa handsome, tukipatana in person nakuwa na Obinna. Chesang sasa. Chesang sasa ni too handsome in person.
Eh.
My friend, hiyo siku nilimuona hivi kwa ofisi yake. Ushaisikia mpaka ovaries zinakuuma ukando, mtoto anasema tu oh my God, daddy, daddy, daddy.
Ebu ngoja, ngoja, ngoja. Wacha tuanze story from zero.
Hey. Yes.
Aya. So, let me paint a picture of the whole story.
Yes. Yes.
So I speak with Chesang, so we can organize so you guys can meet.
Yes. But huku mwambie tushaipendana anda watu. Unajua unaweza choma. Hapo will behave kiwewe. Wewe wewe ni brother yangu eh.
Do you know these things you say in this show, people will believe them?
Na si ni ukweli Obinna ulitongoza, kwani naweza danganya?
Oh my God.
Ulinitongoza mpaka usema please give me chance, nikamwambia chance rudia Mungu kumbavu.
Mimi nikasema please, kama Dambare siwezi mwambia please.
Ulisema hakuna inbox yangu ulisema bwana. Kwani hiyo si namba yako? Na najua ya Omoshe, najua ya wengine yako ni hiyo hiyo.
Aya, aya. Wacha kuni confuse na Dr. Ofweneke.
Ati Dr. Ofweneke. Hata wewe ni mali kidogo kushinda Ofweneke. Sasa siwezi kuconfuse.
Okay, so I'm talking.
Yes.
Wacha, shh.
Well done.
So I speak with Chesang and I tell him he needs to take you on a date. And he needs to take you on a spa date as well. You spend the whole day together.
Wewe achana hiyo Kiingereza mingi my friend. Wewe naye si ni mwingine umenikataa tu juu sasa unaniangalia na macho ya mapenzi. Unaangalia unafanya hivi. Obinna, I can't give you a chance. Oh. Yaani mistake nikitoka kwa mheshimiwa narudi kwa umaskini.
We kwanza niko na kesi na wewe.
Yaani wa gani?
Ulienda ukasema online, uliulizwa na kina Trudy Kitui. Ulienda ukaambia ati mimi nakukatianga na unanikataa.
Na si ni ukweli umenikatia mara ngapi nikikukataa? Si ni ukweli? Obinna, si ulinialika hata kwako. Nani ajui unakaa Lavington? Mpaka ukapin location.
Ehe.
Ulinialika.
Mbona hukukuja?
Sikukuja juu sikuwa nataka kuwa mzazi hiyo time. Ningekuja hii chance ya Chesang ningepata aje?
Na mimi si yule pastor wa kusema ati ukigongwa pande hii upatiane pande hii.
Ngeuza huko.
Takuua. I've done boxing for 16 years, brother. Sifanyagi kazi ya Mungu kwa kukosa ingine. Siletee ujinga. Mimi siletagi ujinga. Yesu alisema hivyo, alipiga pigwa miaka 3 akakufa. Mimi nimehubiri kutoka 1985 na sijakufa kwa sababu sigogwi. Sikigogwa pande hii.
Akitumaliza.
Hatuwezi maliza program.